Kuna kitu Mungu anataka afanye hapa.
God want to do something here.
Yes. Just have a seat. Kuwe na utulivu, waliosimama waketi.
Let there be calmness. All those who are standing, let them sit down.
Mambo ya Mungu ni halisi.
Things of God are real.
Na sisi kama watumishi wa Mungu tumewekwa katika nyakati hizi kuhakikisha ya kwamba Mungu ni halisi.
As ministers of God, we are set today to make sure that God is real.
Wangapi wanaamini Mungu ni halisi?
How many people believe God is real?
Okay, leo nataka nifanye jambo hapa
Today I want to do something here
kwa uongozi wa Mungu lakini.
by the guidance of God.
Amen. Sio kwa sababu tunaweza kufanya.
Not because we are able to do.
Na hatufanyi hivi kwa sababu ni maonyesho.
We are not doing this because it's a show off.
Natamani watu wasioamini kwa habari ya uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu waweze kuziamini.
I wish people don't believe about the presence of God now to have a belief.
Nilikuwa naongea na wachungaji nikawaambia hamna career ngumu kama kufundisha
I was talking with the pastors. I told them there is no such a difficult career than teaching to me.
kwangu, because Mungu hakuniita kama mwalimu.
Because God never called me as a teacher.
Kwa hiyo najua unafurahi sana mimi nikikuhubiria na unafurahi mafundisho.
So no, I know that you are happy when I teach you, when I preach to you.
Lakini Mungu aliponitokea mimi hakunitokea kama mwalimu.
But when God appeared to me, he did not show me as a teacher.
Alinitokea kama mtu ambaye anaweza kubeba nguvu zake na kudhihirisha nguvu zake.
God appeared to me as a person whom I can carry his power and manifest his power.
Okay.
Sawa.
We are here now, we want to demonstrate the power of God.
Tuko hapa tunataka kuonesha nguvu za Mungu.
Hilo ndio eneo pekee ambalo nikifikaga hapo sina wasiwasi.
This is the area in which I don't have doubt.
Na Mungu anataka afanye hivyo kwa sababu kuna watu pia wameingia hapa
And God wants to do that because there are people today
hawajawahi kukutana na nguvu ya Mungu.
who have never encountered the powers of God.
They are just a normal Christians.
Wapo tu ni Wakristo wa kawaida.
So they must be proved
So lazima tuwathibitishie
kwamba it is true there is a power of God.
kwamba ni kweli kuna nguvu za Mungu.
Amen.
Amen.
Mara ya mwisho Mungu alinisemesha nikachukua kiti nikakiombea na ukaona watu wanashindwa kukaa.
Last time God told me and we took the chair, we spoke to it, it was the power of God.
It was not a magic.
People could not sit on that. Haikuwa mazingaombwe.
It is true.
Ilikuwa ni kweli.
Na wengine tuliona walikaa kwenye kile kiti walikuwa na kansa za damu
And you saw some of them had blood cancer and they were taken out, they were healed.
zikaondoka. Sasa leo ni tofauti kidogo.
Today is a different slightly.
Wangapi wanaamini malaika wa Mungu?
How many believe the angels of God?
Mbona kama mmenyoosha kwa mkumbo?
It's like you are just following the mob psychology.
Wangapi wanaamini malaika wa Mungu?
How many people believe in the angels of God?
Okay. Wangapi wamewahi kuguswa na malaika wa Mungu?
How many people have been touched by the angel of God?
Physically, not spiritually. We are not talking about spiritual. No.
Yani kuguswa kabisa kwa hivi na ukajihisi kwamba malaika alikugusa.
And you can feel an angel can touch you. Because ni uongo kuamini kwamba tuko hapa wenyewe.
It's a lie to believe we are here alone.
Leo nataka malaika waguse watu wazi wazi.
Today I want the angel of the Lord touch people openly.
Just. Ai. Amen.
Amen.
Here am I. We have a lot of angels here.
Tuna jeshi la malaika wengi sana hapa.
Hii kamera haiwezi kuwaonyesha
This camera cannot show them because camera has got no spiritual eyes.
kwa sababu kamera haina macho ya rohoni. Wewe huwezi kuona wengine kwa sababu hauna macho ya rohoni.
You cannot see because you lack spiritual eyes.
But we can pray that your eyes can be open.
Lakini tunaweza kuomba macho yako ya rohoni yafunuliwe.
Mara ya kwanza kabisa niliwaombea watu kwenye mlima tukasema waone malaika. Wangapi walikuwepo kule?
The first time I prayed for people to see the angels
And everyone saw an angel of the Lord. It was Sasa usiwatafute kwenye kamera manake hawaji kwa ajili ya maonyesho.
na kila mtu aliona malaika wa Mungu. So don't search them with the camera because they don't come here to show off.
Leo moja kati ya kitu Mungu aliniambia atafanya,
Today, among the things God told me he was going to do, when there are people with faith here,
wakitokea watu wenye imani hapa na wanaotaka kweli kusikia kuguswa na malaika, malaika wako hapa.
and you who truly desire to be touched by angel, ninaona malaika tayari wako hapa.
I see many of angels around here. Leo nitawaamuru
Today I'll command them, touch their shoulders, na utajisikia kabisa ule mguso.
gusa mabega yake, and you will feel the touch. I will tell angels, touch,
Nitamwambia malaika, mguse, gusa kichwa,
and he will touch, and you will see.
na atakugusa kichwani na utajisikia kabisa.
You will feel that angel is touching.
Utajisikia kwamba malaika anagusa kichwa yako.
Wengine nitawaambia angels,
Nitawaambia malaika waguse matumbo yao ya uzazi, na utajisikia.
touch their womb, and you will feel it. And remember, it's not for show off.
Na kumbuka, na sio kwa ajili ya kuonesha.
Amen. Tunaweza kuondoka hata live, but na hata wa live wengine watufuatilia, they don't believe about the existence of God.
Na hata wengine pia wako live but hawaamini juu ya nguvu za Yesu Kristo.
Are you ready?
Mko tayari?
Mbona wengine kama najua hamwezi kuamini, but after demonstration you now believe that angels can touch us.
I know you might not believe, but lakini baada ya hii demonstration utaamini.
Okay. Nani anataka awe sample?
Who want to be a sample?
Oh, wote. Au 1, 2, 3, 4, 5. Sasa uko sample hujafika hapa mbele. Oh, remain there.
Okay, baki hapo hapo.
Inua mikono yako.
Simply lift your hands.
Baba, nakushukuru kwa sababu ufanyagi kazi za hasara.
Father, I thank you because you do no work of loss.
Ninanyenyekea tu kwako
I only humble before you
kwa sababu wewe ni Mungu wa wote wenye mwili.
because you are God of all with the flesh.
Asante kwa viumbe vya mbinguni
Thank you for the heavenly creatures who are working even on earth.
vinavyofanya kazi duniani. Biblia inasema umetupa sisi malaika wawe walinzi wetu.
The Bible says you have given us angels to be our administrators.
Asante kwa malaika ambao wako na mimi hapa na wapo na uwepo wako sasa.
Thank you for angels who are with me right now, and they are with your presence now.
Ninakushukuru Mungu na ninakushukuru kwa sababu mahali hapa ni makao yako.
I thank you, God, and I thank you because this place is your dwelling place.
Ninakushukuru kwa sababu mahali hapa ulipatenga tangu zamani.
I thank you because this place, you separated it from the ancient times.
Na ninakushukuru kwa sababu ninaamini kwenye huduma ya malaika.
And I thank you because I believe in the ministry of the angels.
Malaika wapo, wanaishi, na wewe unatuma malaika wako kuzuia watakatifu wako wasione uharibifu.
The angels are here and they live, and you send your angels to stop your saints. They should not see the corruption.
Ninajua wapo hapa na nakushukuru kwa sababu nawaona
I know they are here right now. I thank you because I see them in the name of Jesus and by the blood of Jesus.
katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. In Jesus name.
Katika jina la Yesu.
In Jesus name.
Katika jina la Yesu.
Okay. Watu wanaotaka, amen.
Amen.
If you want angels to touch only mabega yako,
Kama ukitaka malaika aguse mabega yako, kama unataka sasa hivi, kama unataka malaika should touch your shoulders.
kama unataka, sio ukitaka, unataka sasa hivi aguse mabega, usikimbilie tu sehemu yoyote, but ni watafute namna, kwa sababu nikianza kupointi hapa, wewe njoo, wewe njoo, watafikiri nimepanga. So later people say, alimpanga yule dada, alimpanga na yule.
So where you are, I don't like to be like it. We've framed the people here.
Holy Spirit, give me a good way.
Roho Mtakatifu, naomba univuvie njia njema.
Yes. Maana kuna watu wengine hata wakitoka hapa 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 hapa
Ndio. Some, even if they come out of this group, they say, no, evangelist prepared them before.
nasema wale aliwaandaa. Okay, wale wanaotaka malaika waguse mabega, nyosha mikono.
Those who want the angels touch them on their shoulders, raise your hands.
Nyosha. Come here.
Joe, simama hapo.
Stand there. Shamando Koria Masia. Come here. Hey.
Wewe pale.
Come here. It's not just only, come here. You young lady. Come here. Stand here. And you stand there. Okay, okay.
Na simama hapo.
Wote mlionyoosha mikono kwenye mabega simameni.
Okay, all those who left your hands up.
Shh, wengine msisimame. Nyie wengine hata msifunge macho.
Nyinyi wengine mkae tu. Wale ambao walinyosha mkono kwa ajili ya kugusa kwenye mabega, nyinyi wengine fungueni macho yenu.
Wala usifunge macho. Please, kama uko kwenye viti usituvunjie viti.
If on the seats, don't break our seat.
Itakuwa ni hasara. Sogea sehemu ambayo hamna kiti.
Just move to place where it's vacant. So move to the alleys. Move to the alleys.
Number one, you must believe that angels exist.
Jambo la kwanza lazima uamini kwamba malaika wapo.
Number two, you must believe that I'm sent today to prove that angels exist.
Jambo la pili lazima uamini kwamba nimetumwa hapa kuonesha kwamba malaika wapo.
Ninaona wengine wamesimama hadi online.
I see some angels even standing online.
Wengine wanadamu wamesimama online.
Some other people are standing online.
Now let me pray.
I can see them. Sasa naomba niombe.
Baba, nakushukuru.
Father, I thank you.
Now I pray,
Sasa naomba
let your angels
achia malaika wako.
waguse mabega ya watu hapa.
Touch shoulders of these people.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
You just watch.
Angalia tu.
You will feel physical hand that is touching.
Utajisikia kabisa mkono wa mwili na nyama ukikugusa. Ndiyo.
Yes. Thank you.
Asante.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Wewe usijiulize maswali hapo uliposimama, because it is not your
Don't ask yourself questions where you are standing.
You just watch. It's not your portion. Just ask yourself.
Angalia tu, hii sio issue yako.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Ghost.
Asante Roho Mtakatifu.
Just angels, touch them.
Malaika waguse, waguse.
Touch them.
Waguse.
Angels, touch them.
Malaika muwaguse sasa.
Angels, touch.
Malaika, Gusa.
Touch.
Gusa.
Touch.
Gusa.
Touch.
Gusa.
Help them. Touch.
Gusa. Gusa.
Touch.
Gusa.
Touch.
Gusa.
Touch.
Gusa.
Touch.
Gusa.
Touch.
Gusa.
Touch.
Gusa. Ndio.
Wengine mtasikia ni kama mnavutwa nyuma. Don't be afraid.
Some you feel like you are being pulled backwards. Usiogope.
Hey, hey.
Hey.
I see angels is touching that woman there. Up, down.
Naona malaika akimgusa mama yule pale.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Yes. Touch.
Gusa.
Touch.
Gusa.
Holy Ghost.
Gusa.
Touch.
Gusa.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Ndio.
That yes, you see This one.
Gusa.
Yes.
Ndio.
There is a woman there.
Kuna mwanamke pale.
Ninaona kama anasikia magoti, mabega yanakandamizwa.
Anajisikia kama mabega yanakandamizwa chini, like you're pressed.
That one.
The shoulders are pressed down. Amisha kamera.
Yes.
Ndio.
I see an angel there.
Ninaona malaika pale.
That woman.
Kwa mwanamke yule pale.
Yes.
Ndio.
Touch her.
Malaika mguse.
Touch her.
Mguse sasa.
Yes.
Ndio.
She's the first time she's here.
Ni mara ya kwanza anakuja hapa.
But the angel of the Lord is touching her right now.
Lakini malaika anamgusa sasa.
Touch.
Gusa.
Holy Ghost.
Malaika gusa.
Touch.
Gusa huyo.
Hey, Koshinamai.
Malaika gusa huyo.
Payana koshitai. Yes.
Ndio, mabega.
Kuna mtu anasikia nguvu inamvuta nyuma. Don't be afraid.
Kuna mtu anajisikia power is pulling her from backwards.
Oh my God. Nyanyua wanaoanguka lete huko.
Lift all those who are falling down.
They will give us a testimony first.
Bring them to the front.
Okay.
Watatupa ushuhuda hapa.
Nyanyua watu lete hapa mbele. You wewe uliosimama kaa, no problem.
Lift
But that woman there, that one. Bring that.
Lakini
Nyanyua watu lete huku mbele.
that woman there,
Nyanyua watu lete huku mbele. Niletee ule dada.
bring me that lady there.
Wewe pale. Ehe.
Bring those to the front.
Mnazubaa sana, mlete huyo dada.
Bring that lady here.
Ema kusha na mai. Hey. You have a lot of cases that angels is about to touch today. Stand here.
Una issue nyingi ambazo malaika inapaswa ziguse siku ya leo.
Just raise up your hands. Just stand up. Hey, we.
Simama, simama.
Angels, touch her.
Malaika, mguse sasa.
Touch her. For confirmation.
Mguse yeye. Mguse kwa ajili ya uthibitisho.
Touch her.
Mguse kwa ajili ya uthibitisho.
For confirmation. Touch her. For confirmation.
Kwa ajili ya uthibitisho.
Yes.
Ndio.
Okay.
Sawa.
Unaona huyu mabega bado wewe unafanya nini hapa? Toka hapa.
You see this one, the shoulders.
Peleka upumbavu, unakaa sehemu moja, unashindwa kufanya vitu ambavyo unatakiwa kufanya. You can see this is and the power.
Anajisikia nguvu mabegani.
You can see here the power is still heavy.
Unaona hapa nguvu ipo nzito kwenye mabega yake.
We are not joking here.
Hatutanii hapa.
Oh my God. Kuna mmoja anashangaa, I see an angel nyuma yako, naona malaika analia.
There is someone is surprised. Na mimi namuona malaika at your back crying.
Na namuuliza Mungu kwa nini?
I ask God, why is that so?
Anasema huyu amekuwa akinihuzunisha sana.
He says, this one has been saddening me.
Nimetamani muda mrefu kutembea na yeye,
I've so much desired for a long time to walk with him, but this person has been saddening me.
lakini amekuwa akinihuzunisha. I see an angel of the Lord weeping.
Malaika anasema kwamba
Weeping angel.
naona malaika wa Mungu nyuma yake akiwa analia machozi.
Okay. Ninaona akikumbatia. I see that angel shift the dimension.
I see the angel now is embracing you.
Anakuja kwenye kifua. Now you'll feel something like fire in your chest.
The angel is coming to your chest. Utajisikia sasa kitu kama moto kwenye kifua chako.
Yes.
Ndio. Ndio.
It's there.
Yuko hapo.
There.
Hapo.
There.
Hapo.
There.
Hapo.
There.
Hapo.
There.
Hapo.
There. Angel, touch him now.
Malaika, mguse sasa.
Touch him now.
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 Mguse sasa katika jina la Yesu.
Touch him. Touch him.
Mguse, mguse.
Touch him. With a really touch.
Mguse, mguse, mguse wa kweli.
God.
Mungu,
Okay, yes. Emosakaba. Please have a seat. Have a seat. Oh, ho. Oh, ho, oh, ho, oh, ho. Oh, ho, oh, ho. You see what?
unaona hiyo?
My God, my God, my God, my God.
Mungu wangu, Mungu wangu, unaona?
You see this?
Unaona hiyo?
It must be proved
Lazima ithibitishwe kwamba malaika ni halisi.
that angels are really. Hao malaika wanaweza kuokoa kwenye ajali wakikutumia ajali.
These angels can save you from accident when accident is thrown to you.
Hao malaika wanaweza kuokoa kwenye mauti wakikutumia mauti.
These angels can save you from death when death is thrown to you.
So we are going to hear testimony first.
So tunakwenda kwanza kusikia shuhuda.
Then I will call again angels to touch legs.
Baadaye nitaita malaika waguse miguu ya watu kabisa.
Physical. Na kuna wengine malaika atagusa nywele.
So some angels will touch your hair.
Angels. Oh my God.
Mungu wangu,
Touch!
gusa,
Touch! Touch! In the name of Jesus.
gusa.
Na wengine ni kama adui alikuwa amewakamata kwenye mabega, ni kama utayari wao unarejeshwa.
Some like the enemy, the enemy, like the enemy has pressed you on your shoulders.
Nyota, nyota zinarejeshwa.
Now like your fortune up back.
Ni kama nyota zao sasa Mungu anazirejesha.
Like God is returning back your stars.
Mwingine ananifuatilia online sasa hivi, you feel this presence of God.
Some are following online that now.
Touch Holy Ghost.
Jisikia uwepo wa Mungu. Guswa na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Aibokora makateka. You can see there.
Unaweza kuona
Haibokoria maseke payaka. In Jesus' name.
katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
What a friend we have in Jesus. For you. Amen. Can you please sit down?
Amen.
Sit down, man.
Naomba sasa tuketi.
Yesu kwetu ni rafiki. Nyanyua watu. I want to hear testimonies.
Nataka nisikie shuhuda hapa.
Simama, simama, simama.
Stand.
Yeah, you can see your angels is still doing something.
Stand. Naona hapa malaika bado anashughulika na kitu fulani hapa.
For you. Angalia hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Amina Lucas
What's your name?
Unatokea wapi?
Kibaha.
Umesikia nini kwenye mabega?
Nimesikia mabega yanatetemeka sana.
Umesikia yametetemeka.
Ndio.
Can you clap your hands for Jesus? Ehe. Unatokea wapi?
Natokea Mkwajuni.
Umesikia nini kwenye mabega?
Nisikia bega ili hapa kama kitu kinanigusa, afu nikasikia kama nguvu inanisukuma.
Oh, umesikia nini kwenye bega?
Nisikia kama vile na vibrate.
Oh, in the name of Jesus. Umesikia nini? What do you feel?
Nahisi kutetemeka.
Power Holy Ghost. We don't test.
Hatujaribu.
Other they are newcomers. It is their first time.
Wengine ni watu wapya kabisa hapa, ni mara yao ya kwanza katika kusanyiko hili.
Our responsibility is to prove to you that Jesus is real.
Kazi yetu ni kuonyesha kwamba Yesu ni kweli.
His power is real.
Na nguvu yake ni ya kweli.
And he can do wonders.
Na anaweza akafanya ishara.
Huyu anayegusa hapa ashindwe kukausha ukimwi ulionao.
The one who touches here cannot fail to dry out your HIV.
Huyu anayegusa hapa ashindwe kukausha kisukari ulichonacho.
The one who touches here cannot fail to heal diabetes.
Glory be to Jesus. Hey. Shh, unasikia nini kwenye mabega?
Nasikia kutetemeka.
Kutetemeka. Power. In the name of Jesus.
Nguvu.
What do you feel? Unasikia nini?
Nasikia uzito sana.
Uzito. Holy Ghost. Unasikia nini kwenye mabega?
Nasikia kutetemeka.
Kutetemeka. Usije ukasahau. All of them, unasikia nini?
Nasikia kama nimekanyagwa hapa kwenye bega.
Umesikia kama umekanyagwa.
Kwenye bega.
My God, umekanyagwa.
Uzito
Ghafla ni kama umekanyagwa. Alafu ukajikuta chini. Can you clap your hands for Jesus Christ?
Amen.
Uh-huh.
Nimesikia kama uzito.
Huh?
Nimesikia uzito kwenye bega moja mpaka sasa hivi nasikia kama kuna kitu bado kipo hapa.
Uh-huh. Let it remain there in Jesus' name.
Amen.
Umesikia nini?
Nimesikia nguvu inanivuta, najaribu kujizuia nashindwa.
Inakuvuta nyuma.
Inanivuta nyuma.
Okay, umesikia nini?
Nimesikia nguvu inanivuta.
Okay. Uh-huh.
Nimesikia kama nimewekewa mzigo kwenye mabega.
Mzigo umewekwa.
Ndio.
Okay. Uh-huh.
Nimesikia nakandamizwa kwenye
Umesikia unakandamizwa. Oh my God.
Nimesikia navutwa nyuma.
Umesikia nini? Umesikia unavutwa nyuma. Oh my God. Thank you Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Umesikia nini?
Nimeona moto ukinipeleka nyuma.
Moto unampeleka nyuma. Okay. Okay. Umesikia nini?
Nimesikia navutwa nyuma.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Sara.
Ni mara ngapi kuja?
Leo ni mara ya pili, mara ya kwanza Jumapili.
Leo ni mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya kwanza ni Jumaa.
Ndio, Jumapili.
So what you feel ni ulisikia nini?
Yaani nilisikia kitu kina nivuta nyuma mara kwanza.
Our responsibility just to prove that the power of God is real
Kazi yetu ni kuthibitisha kwamba nguvu ya Mungu ni kweli
and we are preaching Jesus,
na tunamhubiri Yesu Kristo, sio mtu aliyekufa.
not a dead man. Yesu aliyefufuka na aliye hai.
Jesus resurrected and is living.
Yes. Umesikia nini kwenye mabega yako?
Nimesikia.
Huh? You can see there, the lady, she still be touched. Now, hey, unapenda kutengeneza nywele? Napenda namna umetengeneza style yako. Ni nzuri mwaya na unapendeza. Njoo hapa. Na you come here. Let angels touch your ears.
Acha malaika sasa waguse nywele zenu.
Thank you.
Asante. Gusa nywele.
Touch their hair.
Ndio.
Yes. You just watch.
Angalia tu.
Angels can touch anywhere. You just believe.
Malaika anaweza kagusa pahala popote.
Huyu alikuwa anasuka, huyu aliyekuwa anamsuka angels he was close. Naona wakati mtu anasokota hizi nywele.
I see when it was someone was plaiting hair.
It was like 2 weeks or 3 weeks ago.
Kama wiki mbili zilizopita.
She was in a saloon and an angel there.
Alikuwa kwenye saluni wakati anasuka nywele zake na malaika alikuwa pale.
Umesikia nini?
Baba, wakati unaniombea pale nikasikia kama navishwa nguo fulani.
Wanasema nikuombee.
Wakati unaomba kuna nguo walikuwa wananivisha, nimenyosha wakaweka na
It is done. Barikiwe. Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Isaya Maziku, natokea Goba.
Goba.
Kizuri kule.
Umesikia nini kwenye mabega?
Nisikia mikono kama ya moto ikinishika.
Mikono ya moto ikikushika. Ni mara ngapi kuja hapa?
Huu ni mwezi wa pili sasa.
Mwezi wa pili.
Ndio.
Tu ukushike tena huo mkono. Holy Ghost! In the name of Jesus. Umesikia nini?
Nimesikia malaika mtu akiwa nyuma ananiambia nakupa mamlaka ni.
Okay, it is done. Umesikia nini?
Nimesikia navutwa nyuma afu mikono imekuwa mepesi.
Umesikia nini?
Nimesikia kuna kitu kimenigusa huku na nikasikia kama na vibrate.
Okay. Umesikia nini?
Moto.
Ukijua hiki kitu ukiwa mahali popote unaweza ukamuita malaika unavyo. You can call angel.
If you know this thing, any place you are, you can call the angel of the Lord.
Anyhow.
Wakati wowote.
Kwenye biashara yako utamuita.
You will call angel of the Lord in your business.
Popote pale.
Wherever you are.
Wanakutumia ajali.
They sent you as spiritual accident.
Katikati ya ajali malaika anakuja anakunyakua.
Amidst matter accident, The angel picks you out and you remain safe.
Anakuweka unakuwa salama. Shh. Unasikia nini mama? Naona mabega yako yana vibrate, ni nini?
Nimesikia nguvu ya ajabu sana ambayo sijawahi kuipata.
Eh?
Nimesikia nguvu ya ajabu sana ambayo sijawahi kuipata hata siku moja.
I felt very strange power I've never
Hujawahi kuipata hata siku
Hapana, nimesikia nguvu ya ajabu sana.
experienced.
Hujawahi kuipata hata siku moja?
Hapana, sijawahi kuipata nguvu ya leo niliyoipata leo.
Umeokoka una muda gani?
Mimi toka nimeanza kuja hapa na miezi 3 baba. Nimeokoka na mjua Yesu. Sijawahi kupata nguvu ya ajabu kama niliipata leo.
Iliyokushika.
Sijawahi kuipata.
Huwezi kuielezea.
Siwezi kuielezea, ni nguvu ya ajabu sana.
Oh.
Nimeshtuka nimedondoka kwenye kiti. Sijui kilichonivuta ni kitu gani.
Hujui kilichokuvuta?
Hapana.
Okay. Barikiwe sana.
Nimesikia kama kitu cha moto kinanigusa kwenye bega hili kama Mpiji Magoe.
Wewe unatokea wapi? Eh?
Mpiji Magoe.
Umesikia kitu cha moto kimekugusa?
Upande wa kushoto.
Okay.
Nimesikia kitu kizito mpaka sasa hivi mkono.
Umesikia kizito mpaka sasa hivi mkono uendelee kukugusa in Jesus name.
Nimesikia nguvu imenipush kwa nguvu nikajikuta chini.
Nimesikia moto kabisa.
Eh?
Moto umenigusa.
Moto. Jamani.
Mimi kabla hata hujaanza kusema tusimame kama tunahitaji malaika atuguse kwenye mabega, nilianza kusikia tetemeko mwili mzima. Alafu nilivyosimama nikasikia kuna nguvu imenivuta nyuma, alafu nikasikia kuna kitu kimepiga.
Nimesikia ni kwanza nilianza kusikia kama upepo. Alafu Ukaja hapa upande wangu, nikasikia kama mtu kaja kaniplace mkono huu mwingine hivi, kaniganda.
Kama upepo. Akakugeuza. Oh my God.
Wakati baba anasema kuna watu watasikia nguvu inawavuta, nisikia magoti yanalegea, nikasikia kama mtu ananivuta kwenye magoti mpaka magoti yanatetemeka.
Nimesikia navutwa nyuma, yani nilikuwa nashindwa hata kusimama.
Power in the name of Jesus. Oh my God. Even you are watching me online right now, in the name of Jesus.
Hata wale ambao mnanifuatilia online sasa katika jina la Yesu.
Let angels touch you wherever you are in the name of Jesus.
Acha malaika kuguse popote ulipo katika jina la Yesu.
This is not just only for healing.
Hiyo si tu kwa ajili ya uponyaji.
It's just to prove to you that angels of God is really.
Ni kuthibitisha kwamba malaika wa Mungu ni wa uhalisi.
Ili siku nyingine ukisema tu kwamba mimi nataka malaika wa Mungu afungue kitu fulani.
So that in another day when you say I want angel of the Lord to deliver something,
akuwezeshe. What have you said?
So that the angel of the Lord can make you able.
Nilisikia ninavutwa mbele alafu ili bega kama kitu kizito.
Okay.
Mimi nilisikia nageuzwa.
Umesikia unageuzwa? Umesikia nini?
Mabega nilikuwa nimesikia kama nashushwa chini hapo.
Kama unakandamizwa chini.
Nashushwa chini afu miguu ikawa imeshuka.
You can see. Leave him first. Leave her again.
Nimesikia navutwa nyuma halafu ukawa na baridi kali kama barafu inashuka kwenye mwili.
Okay.
Nimesikia kuvutwa.
Kuvutwa. Umesikia nini?
Nashikwa mkono mpaka sasa hivi.
Unasemaje?
I'm just speechless.
You are speechless?
Yes.
For what?
Because
Okay, let angels touch you. And even a translator must be touched by the Holy Spirit of Jesus Christ.
Let angels touch your eyes so you can receive spiritual sight. Touch Holy Ghost in the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes. Our responsibility is to prove that the power of God is real. Kwenye shingo yako, shingo, just in your neck, I see the hand of an angel touching that. Touch Holy Ghost in the name of Jesus Christ. And do you know why for her? Because ya kazi. Ninaona akifanya kazi wakati mwingine ni kama anapata attack, I don't know ni nini kwenye shingo. Can you please speak up? Speak up, speak up. Hello sir, translator. Now can you translate what happened? Mungu anakugusa shingo yako kwa sababu wakati mwingine unapofanya kazi. Huh? Power, Holy Ghost, in the name of Jesus. Let your eyes be open from today.
Acha macho yako funguke kutoka leo, ndio.
Yes, come here. Ninaona kitu kama ndimi za moto.
Njoo hapa.
It's like a tongue, kama
I see like tongues of fire.
inaingia kwenye kinywa chako.
I see tongues of fire going through your mouth.
Na tangu leo hautakuwa na chembe chembe yote. In the name of Jesus.
Amen.
Of deceptions in Jesus' name. Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
We can do more. Okay, kuna wale wanaotaka kuwaona.
Some like to see angels.
If you want to see angels, stand up. Raise up your hands.
If you want to see angels, now stand up and raise your hands.
Listen, unasema evangelist, una nguvu gani ya kuonyesha watu waone?
You say, Evangelist, what power do you have to make people see?
Biblia inasema
The Bible says,
Elisha alimwomba Mungu akamfungua Gehazi macho.
Elisha asked from God and to open the eyes of Gehazi.
Na Gehazi, you can see. Na Gehazi aliona.
Now you see,
Wewe wakati unashangaa unatakiwa uangalie katika roho.
and Gehazi saw. Just look at the, don't look at me, look at the spirit.
Usiniangalie mimi. Father, in the name of Jesus, open their eyes so they can see your angels.
Baba, katika jina la Yesu, fungua macho yao ili waone malaika wako.
Let their eyes be open in the name of Jesus.
Achia macho yao yafunguliwe katika jina la Yesu.
Let their eyes be open in the name of Jesus.
Achia macho yao yafunguliwe katika jina la Yesu.
Receive your sight.
Pokea, pokea kuona, pokea kuona, pokea kuona, pokea kuona.
Receive your sight. Receive your sight. Receive your sight. Receive your sight. Yes.
Ndio,
Yes.
ndio.
Wengine angalia tu kwenye madhabahu. Just look.
Just look at the altar.
You will see something. Yes.
Just look at the altar, utaona kitu fulani.
You see what is going on?
Utaona kinachoendelea hapa.
Yes.
Ndio, ndio.
Yes. And from today onward, God will give you ability to see.
Na kutoka leo na kuendelea, Mungu atakupa uwezo wa kuona.
Naona mtu anashindwa kuangalia madhabahu. Just watch.
Someone can't see the altar.
Someone is seeing something like a light, a great light.
Mtu anaona kitu kama moto mwekundu, mwanga mwekundu,
Yes. Red one.
kitu mwekundu.
Father, open their eyes so they can see.
Baba, ongeza, fungua macho yao. Fungua macho yako ili waone.
I command, receive your sight.
Ninaamuru pokea kuona.
I command, receive your sight.
Pokea kuona.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Wengine waone hao malaika wanaotembea nao kila nikienda hivi nikirudi. Let them see those angels.
Some of them see angels that I walk with when I go to and fro.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
You see, epa, epa, epa.
Unaona?
Receive that sight.
Pokea kuona.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Yes. I command your eyes to be open.
Ninaamuru macho yako yafunguliwe.
Magamba yaliyo kwenye macho yadondoke.
The scales in the eyes to fall out.
Magamba ya dhambi yadondoke.
The scales of sin to fall down.
Magamba ya asili ya kwenu yadondoke.
The scales of your original come from should fall down.
In the mighty terrible name of Jesus.
Katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo.
And may you receive sight in Jesus' name.
Pokea kuona sasa katika jina la Yesu.
And may you receive sight in the name of Jesus.
Pokea kuona katika jina la Yesu.
May you receive sight in the name of Jesus.
Pokea kuona katika jina la Yesu.
Ninaona kitu kama miwani inageuzwa.
I see something like glasses being turned down round.
Ninaona kitu kama miwani inageuzwa.
Something like glasses turned round.
And God is giving you sight to see.
Mungu anakupa macho ya kuona.
Imasoka kaya bakateke mahasokai. You just keep watching.
Angalia tu, endelea kuangalia kwenye madhabahu.
In the name of Jesus we pray.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru.
Clap your hands for Jesus Christ.
Celebrate Jesus.
Have a seat.
Keti.
Yeyote aliyeona kitu aje hapa. Come
Whoever has seen something, come forward.
come forward, come forward. Anything you saw coming.
Ambaye ameona chochote njoo mbele.
Come. Msaidie huyo jamani.
Help that one, please.
Oh my God.
Help her.
Do you think that we are wasting our times?
Unafikiri tunapoteza muda hapa?
Haya mambo ya kiroho sio kupoteza muda. We must be assured that we are moving with God.
Lazima tuwe na uhakika kwamba tunatembea na Mungu.
Elia alikuwa, mwekee huyo microphone huyo mama anasema nini? Elia alikuwa mwanadamu kama sisi.
Elijah was a man like us.
Anasema nini?
Huyu hapo kwenye IC hapo baba, huyu hapo.
Oh, warudi kwenye hali ya kawaida. Let them come back in the name of Jesus. Hey! In the name of Jesus. Oh, if you don't believe, let those angels come physical to your home. Wakutembelee huko nyumbani. If you cannot believe it.
Kama uamini kama malaika wapo, basi ngoja nyumbani huko wakutembelee.
Usijisikie vibaya kwa sababu hata wakati wa Yesu kulikuwa kuna kina Bartolomayo wengi, lakini ni mmoja alipona.
Don't feel bad. In the time of Jesus, there were many of, many of Bartholomews, but only one was healed.
Our responsibility is to prove to this generation
Kazi yetu ni kuthibitisha kwa kizazi hiki
that we are not just speaking mere words.
kwamba hatuzungumzi tu maneno yasiyo ya kawaida.
It's just to preach that Jesus Christ is alive
Ni kuhubiri kwamba Yesu Kristo anaishi na kwamba injili yake ni ya kweli
and his gospel is really, and Jesus can perform wonders and signs.
na Yesu Kristo anaweza kufanya miujiza.
What a manner in Jesus for he. Umeona?
Baba, nikawa nimefumba macho pale, nikaona kama kitu kimenipita mbele yangu kenye nguvu, afu kikanipita kwa nguvu, nikawa
Mbona mwanga mweupe mbele afu umenisukuma.
Ulikuwa unanikimbia, unanikimbiza. Huh? May you receive your own sight. Hivi vitu tukiwacha, hello, unanisikiliza? Hello?
These things, hello, do you listen?
Hivi vitu tukiomba na tukakuachia wiki moja, kama hujajua namna ya kuvicontrol unakuwa kichaa.
If we pray and these things come to you, you with them for 1 week, hakika, if you don't know how to control them, you run crazy.
You run mad. Kwa nini awe kichaa? Kwa sababu unakuwa na uhalisia wa ulimwengu wa roho ambao hujui nini cha kufanya.
We have become crazy because you have a reality of spiritual realm of which you don't know how to do.
There are dimensions we reach in life,
Kuna viwango tunafika katika maisha, katika maisha ya kiroho
in spiritual life. When angels appear to us, we are not shaken.
ambapo malaika wanatokea kwetu
We are not shaken.
na hatutetemeki.
Ndio hii sababu inasababisha tuogope wanadamu.
And that's why it's causing us to be afraid of men.
Because nguvu tuliopewa na ulinzi tulionao ni zaidi ya ulinzi wa kibinadamu.
The power we have and the protection we have is more than man's.
Umeona nini?
What do you see?
Ha?
Nimeona moto. Amesema pale alafu nikaona moto kutoka kwenye
Ulikuwa unasema nini?
Huyu hapo unaye ana mabawa makubwa.
May you receive your own sight. Urudi kwenye hali yako ya kawaida. In Jesus name.
Amen.
Unaona nini?
Niliona kule kule kule.
Umeona nini?
Niliona mwanga meupe miwili imepita.
Listen. Hatufanyi haya kwa ajili ya maonyesho. We are not men of show off.
Sikiliza. We don't do this in order just to show off.
But we are doing this just to prove to you believers.
Tunafanya haya kuwathibitishia ninyi mnaoamini.
When you pray, you must believe.
Mnapoomba lazima muamini.
Spiritual atmosphere.
Ulimwengu wa kiroho, ile uwepo wa kiroho.
Spirit zile. Oh. Hao watu tukiwaacha namna hii, they will run mad.
If we leave them like that, these guys watakuwa wenda wazimu.
Oh my God. May you come back in the name of Jesus.
Rudi, rudi katika fahamu yako.
Kwa nini hawachukulia hawanyang'anye tena?
Why do you have to take it out again?
Si hawaache tu.
Should leave them where they are.
Huh? Listen, mi Mungu aliponitokea
Sikiliza, when God appeared to me
akaniita kwenye injili hii, alinionyesha nguvu zisizo za kawaida.
and he called me in this gospel, he showed me extraordinary powers.
I know many people, they have been blessed na mafundisho.
Najua watu wengi wamebarikiwa sana na teaching.
In fact, hakuna huduma ngumu kama hiyo, kwa sababu that is not my call.
In fact, there is no such a difficult ministry for me like that teaching.
Lakini hii huduma ya kuja kufanya hivi vitu hapa,
But this ministry of doing this kind of service,
tunaweza tukaanza kuanzia asubuhi mpaka usiku with different varieties na issues za uponyaji.
we can begin it from morning to night.
And also, when you bring me that place, that is my area.
And if you bring me to the place of healing and doing this kind of things the whole day up to the next day, I can do.
Kwanza Mungu aliponitokea nilimuona Yesu. I saw Jesus.
When God appeared to me, I saw Jesus by the face.
I saw Jesus come to me and hold my hands like.
And he took me and held my hands like this.
Ndipo akanipeleka maeneo, akanionyesha makundi ya watu.
And he took me to areas and he showed me groups of people, crowds.
Wengine hawana miguu, wengine hawana mikono, wengine hawana nini.
And some of them had no hands, no legs.
Alafu akawa ananiambia tamka, sema juu yao, zungumza juu yao.
And he spoke to me, speak to them, speak to them.
So mimi sijahadisiwa Yesu wa makaratasi. I know Jesus because I meet Jesus.
So I was not told Jesus of papers because namfahamu, nilikutana naye.
Oh. And not once.
Sio mara moja.
He visit me always.
Huwa ananitembelea mara nyingi.
Yaani kwa akili za kibinadamu Daniel hapa asingefika kama hana mkono wa Mungu.
For human
Hesabu zinakataa.
mind, Daniel could not reach here by human understanding. All the calculations say no.
Hello. Yani hesabu zinagoma.
All the calculations
My friend here.
hapa,
Ufike. Bila Mungu sifiki hapa.
without God, I will not be here.
Umri wangu haukubali.
My age of ministry, my clan completely,
Kabila langu ndo kabisa. Yani ukoo niliotoka ndio tena kabisa haufai.
the clan where I'm from, wala hawa,
They don't support. But the day Jesus Christ appeared to me, hey, Makosika,
lakini siku ambayo Yesu alinitokea mimi,
it make the difference of everything in my life.
alitofautisha kila kitu katika maisha yangu.
Okay, let us see, tuondoke huko sasa. In fact, hata kama hujaamini, Mungu atakusaidia kwenda kuendelea kuamini kwa sababu atakuja na kwako.
Amen.
Help me. My God, my God. If the anointing of God can touch even a translator, now you can notice. Ni katika hizi nyakati hizi za mwisho, hizi za mwisho, we will prove to everyone that Jesus Christ is the Lord and he can save, he can deliver, and he can keep men. Mando robo shona kaya. Simama tumshukuru Mungu kwa hichi kilichotokea. Inua mikono yako juu sana, mwambie Yesu asante. Remember, so kwa sababu Daniel ni special sana. No, no, no. It's not by power, it's not by righteousness, it's only by the grace of God. Mwambie Mungu asante. Father, we give you glory. Tunakushukuru kwa haya unayoyatenda hapa. Hatuna mashaka katika yote unayoyafanya in the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit, for this divine grace and favor. Asante kwa kugusa watu wote hata wanaotufuatilia online in the name of Jesus. Masunda rabakaya masikai. Shando robosia mahande kepedias.
Hebu mshukuru Mungu kwa moyo wako wote, mwambie Bwana asante.
I thank God with all your heart. Tell him thank you.
Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia, tukiomba kwa Baba, yeah, maombi yasikia, lakini otwajitweka vibaya kwamba tulimwomba Mungu dua angesikia. Yesu kwetu, Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia, tukiomba kwa Baba maombi yasikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya kwamba tulimwomba Mungu hizo dua angesikia. Yesu kwetu, yeah. Tunaweza tukaimba zaidi hapo. Hey. Tukiomba kwa Baba maombi yasikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya
Kwamba tulimwomba dua angesikia, lakini twajikosea, twajitweka vibaya, twajitweka kwamba tulimwomba maombi. Je, unayo huwezi ujapo lakini twajitweka vibaya, twajitweka kwamba tulimwomba, dua angesikia, lakini.